Kunyonyesha. Dunia nzima, wanawake huwapa watoto wao kitu bora cha kuanzia maisha, wanawanyonyesha. Kunyonyesha ni moja kati ya mambo muhimu katika maisha pindipo zoezi hilo likienda vizuri. Ninafurahi sana, ninafikiria kuwa humpa mwanangu mwanzo bora wa kuanzia maisha. Jambo ambalo kila mtu anafanya ni la kimaumbile. Hilo ni rahisi hasa ukishajua namna gani ufanye na utajisikia vizuri. Napenda kunyonyesha kwa sababu inanifanya nijisikie niko karibu sana na mwanangu.
Ninamuona anavyokuwa na nafikiria kuwa mke wangu ndiye anayemfanya akue. Inanisisimua.
Unaionaje? Huyu ni Clarissa Georgeston. Yeye ni mshauri wa kimataifa juu ya unyonyeshaji kwa ziwa la mama. Anapenda kuwasaidia wanawake wanaonyonyesha watoto wao. Nimekuwa mkunga kwa miaka 20 iliyopita na nimekuwa mshauri wa kunyonyesha mwaka 2007. Kwa hiyo inakuwa kama nimekuwa nanyonyesha kwa muda mrefu. Kuna sababu kadhaa kwa nini wanawake hunyonyesha. Hebu tuone vipi kumnyonyesha mtoto ziwa la mama humpa mtoto mwanzo bora katika maisha.
Is the milk coming down?
Vipi, maziwa yanatoka?
Moja, maziwa ya matiti yana kila kitu kizuri ambacho atahitaji katika miezi 6 ya mwanzo. Yana maji, yana mafuta, yana sukari, yana chumvi, yana kila kitu kwa kiwango kinachofaa. Pili, maziwa ya matiti ni salama na kawaida humlinda mtoto wako na magonjwa ya kawaida kama vile kuharisha na maambukizi ya kifua. Na ndio siku zote tunawaambia kina mama kuwa kila unapomnyonyesha mtoto ni kama vile unampa kinga, kwani ile kinga yote aliyonayo mama huja kwa mtoto. Kwa hiyo yana kila kitu. Tatu, iwapo mtoto aliyenyonyeshwa ataumwa, basi ana uwezekano wa kupona haraka kwa sababu maziwa ya matiti yana antibody ambavyo ni vitu maalum vinavyotolewa na mama ambavyo humkinga mtoto na maambukizo. Sasa tunajua kwa nini maziwa ya mama ni mazuri kwa mtoto, lakini pia kuna sababu tosha kwa nini ni mazuri kwa mama pia. Hapa tutazitaja tatu tu ya hizo. Kwanza, ni rahisi, ni salama, ni njia ya haraka. Siku zote tunasema maziwa ya mama yako katika bomba. Mtoto huyapata popote na mahali popote akiyahitaji. Pili, kunyonyesha maziwa ya mama ni vyema kwa mama kwa sababu hupunguza janga la kupata kensa, ugonjwa wa mifupa na hata kuvuja damu hasa baada ya kujifungua. Tatu, kunyonyesha maziwa ya mama ni jambo zuri sana kwa kujenga mahusiano mema kati ya mama na mtoto. Unaweza kuona unamnyonyesha mtoto na mtoto anakuangalia, na hata hilo tabasamu lake linakupa faraja sasa. Ananiangalia sasa. Anakuangalia muda wote unapomnyonyesha, na unajua hiyo inamfariji sana kuona kuwa mama yangu yupo hapa. Kunyonyesha maziwa ya mama si faida kwa mama na watoto tu, kusema kweli ni mazuri kwa kila mtu. Maziwa ya mama hunufaisha familia yote kwa sababu ni bure. Watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama wana uwezo mkubwa wa kuchangia zaidi maisha ya jamii kila wanapokuwa na akili na wenye nguvu. Sasa tuangalie kwa nini maziwa ya mama ni bora zaidi kuliko maziwa ya kutengeneza ambayo pia huitwa maziwa ya watoto. Kwanza, huwezi kulinganisha maziwa ya mama na maziwa ya kutengenezwa. Maziwa ya mama humlinda mtoto na maradhi. Maziwa ya kutengenezwa hayawezi kumlinda mtoto. Pili, chupa, vipira vya kunyonya na maji na maziwa vyote vinahitaji kuchemshwa kwa muda mrefu kuua wadudu wabaya. Ikiwa havikuchemka, mtoto wako anaweza kuharisha ambao pia unaweza kusababisha kifo. Tatu, kutayarisha maziwa ya mtoto yakae kwa muda mrefu. Baadhi ya wazazi hutumia unga kidogo au hutumia maziwa ya unga ya mgando ambayo ni rahisi. Njia zote mbili ni hatari zaidi kwa sababu watoto hawakui ipasavyo na wanaweza hata kufa. Nne, kununua maziwa ya mtoto ni ghali. Vifaa na kuni au gesi pia ni gharama nyingine. Hebu fikiri ni kiasi gani familia yako itakuwa inatumia pesa? Bila shaka, kuna hali fulani za dharura ambapo mtoto huhitaji kulishwa kwa kutumia maziwa ya kutengeneza ya watoto pale ambapo mama anakuwa mgonjwa sana au anatumia baadhi ya dawa au iwapo mtoto ni yatima. Siku zote tafuta ushauri wa kiafya kukusaidia kupunguza hatari ya kesi kama hizi. Mara tu mtoto wako anapozaliwa, utaanza kutoa maziwa ya njano njano. Maziwa haya huitwa uvugua na yana virutubisho vingi. Ni muhimu kwa mtoto wako kunyonya maziwa haya kwa siku chache za mwanzo. Tutaeleza kwa nini juu ya hili.
Ni muhimu sana umnyonyeshe mtoto wako uvugua, hasa hasa ndani saa moja baada ya kuzaliwa au mapema zaidi iwezekanavyo. Ninamnyonyesha mwanangu ndani ya saa moja baada ya kumzaa kwa sababu nilijua kuwa itakuwa ni jambo bora sana kwake na jambo bora zaidi linalosaidia maziwa yatoke vizuri. Wakati nilipomzaa, nilikuwa nimechoka sana kiasi ya kuwa nilikuwa sijisikii kumnyonyesha, lakini wakunga walinifahamisha jinsi gani uvugua ni mzuri kwa mtoto. Kwa hiyo nilifanya na nimefurahi kufanya hivyo. Katika baadhi ya tamaduni nyingine, uvugua hutupwa na watoto hupewa chai ya majani kwa siku chache za awali. Hili si jambo linalopendekezwa kulifanya. Baadhi ya tamaduni na mama hujali sana uvugua. Kuna baadhi ya watu hukushauri kumnywesha chai, lakini usifanye hivyo kwa sababu huharibu matumbo ya mtoto na huwafanya wawe dhaifu na kuathirika na maambukizo ya ugonjwa. Je, utajuaje kama mtoto wako anakula vizuri? Angalia picha hii. Ni mtoto yupi anahisi anakula vizuri? Mtoto huyu anakula vizuri ambapo huyu mwingine hali vizuri. Sasa tuangalie huku tukisikiliza dondoo zihusuzo njia bora za kunyonyesha. Kukaa mkao unaofaa kunaweza kukamsaidia mtoto wako kunyonya na kumeza vizuri. Hatua ya kwanza, mwili wa mtoto wako unatakiwa uwe umekaa wima. Hatua ya pili, hakikisha mtoto wako analifikia ziwa wakati wa kunyonya. Mlete mtoto wako karibu nawe huku sehemu ya pua yake ikielekeana na kidomo cha ziwa au kinyonyo. Kuwa mwangalifu kwa pua ya mtoto na kinyonyo. Hatua ya tatu, msubiri mtoto wako afungue kinywa vizuri. Hatua ya nne, mtoto wako lazima alijaze ziwa vizuri mdomoni mwake na kidevu chake kigusane na ziwa lake huku kinyonyo kikiwa ndani kabisa ya mdomo. Wakati akisha kukitia kinyonyo mdomoni vizuri, utaona kinyonyo chote kimezibwa na takriban sehemu ya weusi yote ya ziwa itakuwa imefunikwa na mdomo pia. Sasa unachokifanya ni kumleta mtoto karibu nawe, pua ikielekeana na kinyonyo hapo, na mtoto akiwa umemlaza hapo. Unaweza kuishikilia shingo ya mtoto hapo ili waweze kuzungusha kichwa hapo. Na hapo unachokifanya, unamsukuma kidogo hivi na unakandamiza na kinyonyo. Mara kinyonyo kikigusa pua yao, na wakati mwingine hufungua vinywa vyao mpaka wakiwa wamevifungua vya kutosha, hapo unaweza kukileta kinyonyo kwenye pua na msogeze mtoto ulipo huku ukimshikilia. Mara tu mtoto akikaa vizuri, hutasikia maumivu yoyote. Baadhi ya watu hawajisikii vyema mwanzoni pale mtoto akianza kukaa vizuri na kushikilia ziwa. Hivyo ni vyema. Kwa kweli unafanya vyema na unaweza kuona kwa kweli mtoto wako ametulia. Unajua, na ni vizuri sana kuona na wewe umetulia pia. Si unajua, umeshusha mabega, unajua unafanya vyema. Kwa kweli ni muhimu sana kuhakikisha unakaa katika nafasi inayofaa. Mama wengi huweza kuhisi maumivu mwanzoni na muhimu sana kustahimili. Vinyonyo vyangu vilitoka damu nilipoanza kunyonyesha, lakini kisha nilipata msaada na kila kitu kikawa sawa. Wiki 2 hadi 3 za mwanzo ni ngumu, lakini nilistahimili na sasa inanisaidia sana, na kusema kweli nafurahi na pia Sophie. Ilikuwa vigumu kidogo mwanzoni na sasa inanifurahisha sana, wala sifikiri kufanya kitu chengine chochote. Unaweza kuona kuwa marafiki na familia zinakupa ushauri tofauti juu ya vipi unyonyeshe ziwa moja au yote mawili kila unaponyonyesha. Inaweza kukuchanganya. Je, ni jambo gani bora la kufanya? Baada ya dakika chache tu za kunyonyesha, maziwa yako hurutubika zaidi kwa mafuta, na hii ndio hasa husaidia mtoto wako akue. Kwa hiyo ni muhimu kubadilisha ziwa kabla mtoto wako hajamaliza kunyonya ziwa la kwanza. Je, tujaribu ziwa lako jengine? Mara tu mtoto wako amalizapo kunyonya ziwa la kwanza, mpe la pili. Wanaweza wakalikataa, lakini mwache mtoto wako aamue. Hilo hapo, hulitaki? Hapana, hakulipenda. Na anza kila zamu unayonyonyesha kwa ziwa jengine ili uyawezeshe maziwa yote mawili yatoe maziwa ya kutosha. Moja ya sababu kubwa zaidi ambayo huwavunja moyo mama wengi kunyonyesha ni hofu ya kuwa hawatoi maziwa ya kutosha. Je, nini unatakiwa kufanya iwapo una hofu juu ya mzunguko wa maziwa yako? Ni jambo la kimaumbile sana kwa watu wengi kudhani kuwa hawana maziwa ya kutosha. Na kusudia ni moja kati ya sababu zinazowafanya watu wavunjike moyo. Lakini na kuhakikishia kuwa mama wengi wanaweza kunyonyesha bila shida na watoto wakapata maziwa ya kutosha. Una maziwa ya kutosha ya kunyonyesha hata mapacha. Wakati mwingine najiuliza iwapo nina maziwa ya kutosha, lakini mkunga wangu ananihakikishia kwa kuwa ninatoa maziwa ya kutosha zaidi ya yanavyotosha. Na ikiwa nimewahi kuwa na wasiwasi kwa kunyonyesha mara kwa mara, Kwa sababu kila unaponyonyesha zaidi ndipo unapotoa maziwa zaidi. Na ikiwa bado una mashaka kuwa mtoto wako hapati maziwa ya kutosha, tafuta msaada kutoka katika familia, marafiki au wataalamu wa afya. Mama wengi, hasa hasa mama wapya, huogopa wakati fulani juu ya mara ngapi watoto wao huhitaji kunyonya. Hakuna hasa sheria au kanuni kuhusu mara ngapi umlishe mtoto wako. Mlishe mtoto wako pale anapotaka kula, na kisha kwa miezi michache ya mwanzo wa maisha ya mtoto, mahala bora zaidi kwa mtoto ni kwenye ziwa. Mwanzoni, wakati mwingine ni vigumu kujua ni mara ngapi umlishe mtoto, lakini baada ya muda unaweza ukajenga mazoea, kwa hiyo unaweza kujua kwamba wana njaa au hawana, au iwapo wanahitaji kunyonya. Inaonyeshea kama namlisha wakati wote kwa sasa, lakini najua kila anapokuwa mkubwa hatahitaji kula sana. Ikiwa mtoto wako ni dhaifu au anakuwa, wanahitaji kula zaidi. Kwa hivyo, usijali ikiwa unadhani kuwa wanakula sana, ni sawa tu. Kuna wakati unaweza kuhisi ugumu kunyonyesha kama pale unapokuwa mgonjwa, lakini jaribu kuendelea kunyonyesha. Vinginevyo, utokaji wako wa maziwa unaweza kusita na unaweza ukapata shida utakapotaka kunyonyesha tena ukipata nafuu. Ikiwa utaumwa, inashauriwa upate msaada. Unaweza ukawataka rafiki zako, jamaa au yoyote kukusaidia na kazi ya nyumbani, huku ukishughulika zaidi na kumlisha mtoto wako na kupata nafuu. Kuna nyakati ambazo rafiki zako na familia huweza kukushauri kumpa mtoto wako vitu vingine visivyokuwa maziwa ya titi. Hii haipendezi. Wacha tuone ni kwa nini. Inafahamika kwamba katika hali ya hewa ya joto unaweza kuhisi kwamba unahitaji kumpa mtoto maji ya ziada, lakini kwa kweli huhitaji kumpa mtoto maji ya ziada. Unachohitaji zaidi ni kumlisha, kumlisha, kumlisha. Kwa miezi 4, mtoto wangu alinionyesha kuwa na njaa sana. Nikashawishika hata kutaka kumpa chakula cha watoto, lakini niliendelea tu kumnyonyesha na aliendelea kukua vizuri, sababu nilijua kuwa kunyonyesha ni bora. Nilishawishika kutaka kumpa mtoto wangu maziwa ya makopo kwa sababu alinionyeshea kuwa mwenye njaa, lakini sasa najua kuwa mwili wangu utatoa maziwa yanayotosha. Kumbuka kumpa matone ya vitamini na dawa iwapo umeshauriwa kufanya hivyo na mtaalamu wako wa mambo ya afya. Tuendelee. Kulia usiku hakumaanishi kuwa mtoto wako anahitaji uji au chakula zaidi. Jaribu kumzoea mtoto wako. Ikiwa analeta tabu, basi mshughulikie, na ikiwa anataka kulishwa, mlishe, mnyonyeshe. Sasa ukumbuke kuwa huhitaji kumpa mtoto wako maji, chai za miti, uji sukari au maziwa mengine kwa miezi 6 ya mwanzo. Sasa unajua jinsi ya kunyonyesha na unajua kwa nini ni jambo zuri kwako na kwa mtoto wako. Haishangazi kuona wanawake wengi duniani wananyonyesha. Usiwe nyuma, kuwa miongoni mwao. Nitawaambia wanawake wanaotarajia kupata watoto kuwa wanyonyeshe kama wanaweza, kwa sababu ni moja kati ya mambo mazuri kabisa unaweza kumfanyia mtoto wako. Nimefurahi kuona kwamba nampa mtoto wangu kitu bora kabisa wakati wa kuanzia maisha yake.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana sasa unajua. Namuona mtoto wangu anakua.
Sielewi kwa nini wanawake wengi hawataki kunyonyesha hata kama wanaweza, kwa sababu ni jambo zuri kwao na watoto wao. Nimefurahi sana kuona kwamba ninampa mtoto wangu jambo zuri la kuanzia maisha. Ni vizuri sana kwa sababu ni uhusiano wa karibu baina yangu na mtoto wangu Sophie. Kwa hiyo ni kama sisi sote wawili tunatumia muda wetu pamoja kwa furaha, na unajua ninapojua kwa mtoto wangu anapata virutubisho na vitu muhimu anavyohitaji, kwa hiyo nafurahia kwa kweli.